Asante tena ndugu zangu wanaukuu wa Mwafrika, wa baba wa kivita na historia ya dunia. Asanteni sana. Sasa imethibitika, maana watu walianza, oh, Mpoki wewe ni muongo bwana. Mpoki muongo, sio hivyo. Prigozhin hajafa, yupo hai. Wewe una uhakika gani? Kama hivyo ninavyoambiwa sasa hivi, una uhakika gani kama Vladimir Putin ndo kamuua Prigozhin? Warusi wenyewe ndo waliomuua ndugu yao Prigozhin. Warusi wenyewe ndo waliomtengeneza ndugu yao Prigozhin. Kama wao ndo waliomtengeneza, Kama wao ndo waliombrand na kumtengeneza Yevgeny Prigozhin, wakamfanya akawa mtu ndani ya Urusi, wakamfanya akawa mtu mkubwa ndani ya Urusi. Kama wao ndo waliomtengeneza, basi wao wenyewe pia wanayo haki, wanayo haki ya kumharibu kwa gharama yote ile, pale ambapo wanapohisi kwamba sasa imefika sehemu amekuwa ni untouchable. Dmitry Utkin niliwaambia, kwa sababu sasa hivi ni operation inayofanyika dhidi ya viongozi wa juu wote wa Wagner. Viongozi wa juu wote wa Wagner, hakuna atakayebaki salama ndani ya mikono ya Vladimir Putin. Lakini sishangai, maana sifa ya radical government. Hakuna mtu ambaye ni muhimu kuliko maslahi ya taifa. Kwa upande ukimwangalia Vladimir Putin, kwa upande ukimwangalia Vladimir Putin yuko sahihi kwa chochote anachokifanya kulinda serikali yake, kulinda maslahi ya Urusi. Yuko sahihi. Mambo yote mnayosema, oh, Prigozhin alikuwa anashirikiana na CIA, Prigozhin alipewa pesa bilioni 6. Hayo mambo ni ya uongo. Hizo nadharia za kipuuzi. Msijaribu kuzizungumza, labda mkazizungumze kwenye watu ambao wana akili ndogo au wana akili lakini sio timamu. Kwamba ati Prigozhin eti alikuwa amepewa hela na CIA ili apindue serikali ya Urusi. Wapi na wapi? Prigozhin sio mtu masikini. Apewe hela na CIA zitamsaidia nini? Wakati anajua fika serikali jinsi ilivyo. Yule ni Myahudi. Yule ni Myahudi wa Urusi. Sasa ninaona kuna kitu nimekiona ambacho ni hatari sana kwa Vladimir Putin. Ni hatari sana kwa Vladimir Putin. Hatari sana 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 kwake. Kumbuka nimesema sio kama mtu akumuua. Na nikiongeaga hivi mnaanza kama vile nakuwa kama, lakini baadaye mnasemaga Mpoki alisema, Mpoki alisema, mnakuwa wanafiki. Mnakuwa wanafiki. Baadaye, oh, Mpoki alisemaga, Mpoki si alitabiri, Maana nikiongea hivi mnasema, mnaona kama vile nawazingua. Kama nawazingua vile, si wazingui. Ninawaambia the reality show. Ninawaambia ukweli. Kwamba hata Julius Kaisari mwenyewe, Kaisari mwenyewe pia una kipindi alifika alikuwa mtu mkubwa sana. Wananchi walimkubali sana Julius Kaisari sana. Na alifanyia Roma ni mambo makubwa makubwa ambayo hakuna kiongozi yoyote ambaye alifika aliweza kufanya tena. Hakuna. Na alipoibuka mtu yoyote aliyejifanya naye ni mfalme, wakati kuna mfalme, hauwezi kuwa mfalme katika nchi wakati kuna mfalme mkuu. Ni ngumu, utauawa tu. Utauawa tu. Sasa katika serikali ya Urusi nadhani wasaliti wanapewa adhabu kali sana. Ikishathibitika na ikitangazwa wewe ni msaliti, wanapewa adhabu kali sana. Adhabu yake ni wewe ujinyonge mwenyewe, ujiue ama upotee mwenyewe, yaani ama unywe sumu ufe au ukimbie. Ukikimbia tu pia imekula. Ndio maana kuna ambao wanasema kwamba Prigozhin alikuwa amesaini the death contract. Alikuwa amesaini mkataba wa kifo na Vladimir Putin. Yaani Vladimir Putin alimsainisha Prigozhin kifo, kwamba saini mkataba wa kifo, kwa sababu yeye mwenyewe hawezi kumhukumu, Wewe ni ndugu yangu. Prigozhin, wewe ni ndugu yangu, mimi nimekutengeneza, nimekubrand, rafiki yangu mkubwa kwa kipindi kirefu. Sasa umefanya kosa la kwanza, umefanya kosa la pili, una makosa 10 hapa. Sasa mimi kukuhukumu kama mimi kukuhukumu kupeleka mahakamani haiwezekani. Sasa nenda kajihukumu mwenyewe na watu wako wote. Nenda kajihukumu mwenyewe na watu wako wote ambao mmefanya makosa wote, mjihukumu mwenyewe. Anasema kwamba umekuwa umesaini mkataba, anakuacha uende. Kama nilivyokupa story ya polisi wanaofanyaga kuua watu ambao wameshindikana. Umeingia gerezani umetoka, umeingia gerezani umetoka, umerudi mtaani unaenda kufanya vurugu, umefungwa umetoka, ujifunze unafanya vurugu. Sasa wakikukamata hawakupeleki gerezani tena. Hawakupeleki gerezani tena, ukamata. Wanakuchukua wanakupeleka mbali kabisa, mbali, au wanakulia timing, wanakupiga chuma afu wanapita hivi. Wanakupeleka, wanakupiga pingu, wanapeleka kwa mbali sana, mbali sana. Mwisho wa siku kupeleka kwa mbali, wanakupiga chuma, wanakuua. Au wanakuambia kabisa nenda bwana, na unaenda kweli, wanakuacha kabisa. Uko huru, unabaki unakula maisha mtaani, lakini miezi kadhaa mbele unapigwa chuma katika mazingira ya kutatanisha. Sasa Prigozhin, kwa sababu Vladimir Putin hasamei, hanaga msamaha, ndo principle yake kwamba yeye hasamei wasaliti. Lakini misimamo huwa ni mizuri, wakati mwingine misimamo ni mbaya, kwa sababu huwa inakurudia wewe mwenyewe tena baadaye, sababu huwezi kuwa bora wakati wote. Kuna kwenye kitabu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika, kuna sehemu kuna makala ipo pale inasema hauwezi kuwa bora wakati wote, kwenye kitabu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika. Sasa niwaalike tu wote ndani ya Baba wa Kivita na Historia ya Dunia, wote ambao mnatufuatilia, ninawaalika ndani ya Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Upige simu namba 0787 14 52 65. 0787 14 52 65. WhatsApp tu. WhatsApp tu ndugu zangu. Sasa hauwezi kuwa bora. Sasa Julius Kaisari mwenyewe alikuwa ni mtata katika historia. Wapinzani wa Afrika, lakini ilifika sehemu sasa akasema hapana bwana, sasa wewe, kwa sababu maseneta walimpa cheo cha kimungu, walimpa cheo cha kimungu, yani Kaisari ilifika sehemu akawa ni Mungu. Na ndio mtu wa kwanza duniani kupewa cheo cha udikteta. Ni mtu wa kwanza duniani kupewa cheo cha udikteta alikuwa ni Julius Kaisari. Miaka hiyo akawa ni untouchable, ashikiki. Aliishia kupigwa visu sio pungufu ya 60. Aliishia kupigwa visu sio pungufu ya 60. Sasa kumesa na Vladimir Putin, tumuombe tu Mungu Vladimir Putin apunguze adhabu kwa wale wanaona ndio awaadhibu, lakini with respect, kwa heshima tu. Kwa heshima tu. Sasa wewe mwenyewe pia Vladimir Putin hawezi kuadhibu wewe, anataka wewe ujichagulie adhabu mwenyewe. Na adhabu ambayo unataka ujichagulie ni kucommit suicide. Kucommit suicide, ujimalize mwenyewe. Kuna siri nzito kifo cha Dmitry Utkin, kuna siri nzito pia kifo cha Prigozhin. Jichagulie adhabu mwenyewe. Takunywa sumu sawa, tajinyonga sawa, tajitumbukiza chooni sawa. Usipojichagulia adhabu mwenyewe, inakuja adhabu nyingine ambayo ni kali, kali zaidi. Sasa huyo ni Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, mfua vyuma, kiboko ya matapeli, kiboko ya manyang'ao wa magharibi wenyewe pale wameufyata pale. Sasa ni hatari sana unapoanza kuua watu wako mwenyewe. Haijalishi uko sahihi kiasi gani.
Tulitegemea labda kwa sababu tulitegemea sisi kwamba inge take sometimes. Inge take sometimes kwamba Vladimir Putin angewapa muda kidogo, basi tungesahau sahau kidogo, hata miaka 3 mbele au 5 mbele ndio angetokea hayo ya kutokea, lakini imekuwa ni mapema sana. Sasa dunia inaogopa. Dunia inaogopa. Kwa wale ambao mnasifu Vladimir Putin hafai, Vladimir Putin hasamei wasaliti, ni sawa. Ni sawa, lakini nature inasemaje? Nature inasemaje? The law of preservation inasemaje? Law of cause and effect inasemaje? Nguvu kuu ya ulimwengu inasemaje? Lazima utoe adhabu with respect kwa watu wako. Wape adhabu lakini isiwe ni brutal. Isiwe ni ya ukatili. Ndio maana serikali nyingi duniani zinaondoa mpaka adhabu ya kifo, kwamba msiwanyonge watu, sababu ni ukatili kuwanyonga watu. Mhukumu mtu maisha, lakini ni ukatili, msiwanyonge watu, yaani hata kama mtu amefanya kosa usimpe adhabu ambayo unakuwa unamfanyia ukatili. Sasa ukatili ndo kitu ambacho nature haipendi. Usifanye adhabu kwa watu wako kwa ukatili. You must have some sense of humor. Sasa kuna baadhi ya binadamu tunajisahau. Kwa hiyo tusimsifu sana Vladimir Putin kwa anachokifanya, kwamba anadili na masaliti vizuri na nini, ni mtu hatari na usimsifu, na pia yaani usimsifu sana, lakini pia vile tusimhukumu sana kwa anachokifanya, kwa sababu serikali hizi zina mambo mengi, ila tumwombee Mwenyezi Mungu Vladimir Putin apunguze kidogo, kwa sababu dunia haiendi hivyo. Apunguze kidogo. Tunamkubali sana kwa sababu Urusi ni nchi ambayo ina mambo mengi mazuri kwa bara la Afrika, na wapenda haki duniani wote tunamkubali sana. Lakini sasa yeye kama yeye amesema hasamehe wasaliti, sasa mimi ni nani tena? Asamehe wasaliti, lakini namna ya kudili na wasaliti ndo kidogo anahitaji kutwist ili kujiepushia hata yeye mwenyewe pia katika mazingira magumu baadaye huko mbeleni, kwa sababu hakunaga mtata. Sasa Dmitry Utkin ndio huyo, ni mzalendo, amefanya kazi kubwa sana. Kubwa sana ndani ya Urusi. Ameenda kwa staili hiyo. Yevgeny Prigozhin mzalendo mkubwa, akafanya kazi kubwa sana, na Putin amemsifia sana, lakini ndio hivyo ameenda kwa staili hiyo. Yuko jenerali mwingine amepotezwa, hajulikani alipo, ameenda kwa staili hiyo. Surovikin Armageddon, mtata wa Syria na Ukraine, huyu amefanya kazi kubwa sana, naye amevua vyeo vyake vyote. Sasa baada ya kuvua vyeo vyako vyote utasikia la kusikia huko baadaye. Utasikia la kusikia huko baadaye. Na naye anaweza akaenda kwa staili hiyo, kwa sababu hiyo ndio principle ambazo Putin anazo, kwamba hataki kuolewa mtu ambaye ame mess up. Hakunaga second chance katika on the table, and there is no second chance on the table with Vladimir Putin if you mess up. No second chance on the table with Vladimir Putin and if you mess up. Kwamba utajibiwa tu kwa kipigo kizito. Utajibiwa tu kwa kipigo kizito na adhabu kali. Sasa yote hayo tuombee viongozi wetu sometime wanapochukua maamuzi yasiyo maamuzi ya katili. Hatukatai watoe adhabu kali kwa wote ambao wana mess up na mataifa yao, lakini adhabu isiwe ni ya kikatili. Adhabu itolewe, lakini isiwe adhabu ya kikatili kupita maelezo. Basi ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Na wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika. Mzaa mzaa wa mbuzi, mzaa mzaa wa mbuzi